So we are going to do that. But as we do that, we also would like you to consider the issues that were raised about numbers, but more importantly, also quality. Last year we gave some work, in March, we gave some work during graduation to a media house in Bungoma, and a number of critics said no, that was not what we expected. So we need to address that, and these are things we can talk about. Now, misinformation is there, disinformation, deliberate, some people silent for the last several weeks. It's because I had to seek out the administrators, and I sat with two of them in one of the best hotels in Nairobi. And then I asked them, how many people have sat with a VC? And do you deserve to sit with a VC based on what you have done the last 3 months? One of them said, really, I'm embarrassed. I said, no, let's tone down. It's good to write things, but let them be information to help, not disinformation, not misinformation. So let's look at that. There are very many good things that we are doing around here, but we also don't talk about them. So maybe now we need to change and talk about them more. Let me give you an example of what happened in the last 12 or so hours. Yesterday, I get a message and it says, I'm fed up. I can't go on living like this. I think the best thing, VC, is just come and pick my body. Can you imagine? We get those things. So Kibabii University has signed an MOU with a consortium of universities in the UK and Kenya. It's called Kenya United Kingdom Health Alliance. Now, we want to get money. Our budget is 30 billion to do a School of Nursing complex, to do a research center, and then to do a teaching, referral, and research hospital to support that. And if this goes through, then you can see what this can do to the quality of life and health in Bungoma University. Then finally, just to really reinforce the issue of digital technology and digital world, we have already adopted the blended teaching. Some of our courses are fully online. Some of our topics are taught online, others face-to-face. We are giving tests, continuous assessment tests for common courses online. So we are now thinking about how to do exams, real exams, administer exams online, and also how to provide simulated practicals online. And I think we will get there. But as we do that, we are also alive to the fact that artificial intelligence can be used to cheat. Students can use this to write essays and score marks that they don't deserve. But again, we have software that can help us detect that so that we produce people who have earned their certificate. So thank you very much, ladies and gentlemen. Yes, like Renzo calls me even at 2 a.m. So I don't know why. If Nyambane is not picking or he has problems, you just send me a message and we address those things. But all said and done, members, I'm proud of you. I watch news by our local.
Unaweka kufanya kazi kwa
Aha, naam.
Ya kupata biashara nyingine.
Hilo tutafanya na tumekuwa tukifanya. Tunawapa kazi lakini ndogo ndogo. Tunataka tuongeze bajeti ya matangazo yetu na pia tuongeze Bajeti ya kuwa na shughuli kama hizi, na pia tuongeze bajeti ya tukiwa na shughuli yoyote, pia tunaweza tukawafadhili mkahudhuria, na mnapohudhuria, mnapotoka pia mnatangaza shughuli hizo. Kwa hivyo hilo tutafanya, na mkumbuke kwamba nia ya kuwa na simposia kama hii ilikuwa ni yangu binafsi, na mara ya kwanza ilibidi hata mimi mwenyewe nichangie kutoka kwenye mfuko wangu mwenyewe, lakini nafikiria lilikuwa ni wazo zuri, kwa sababu sasa bwana huyu anahisi anatambuliwa. Kuna bwana mmoja aliandika taarifa mbaya sana kwenye mtandao, mimi nikamtafuta na akaja tukakaa naye. Sasa tunapokunywa chai tunazungumza, anasema, "Profesa, kwani wewe hujui hata mimi nipo? Mnanidharau sana, eh? Lazima niwachokoze ndio mjue kwamba mimi nipo." Nikamwambia sawa, sasa tumetambua upo, kwa hivyo umeamua nini? Sema sasa, kabla sijachapisha chochote, nitakuwa natafuta maoni kutoka kwako ili tuone tutasawazisha vipi taarifa hiyo inapotoka kwa watu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Lakini nyinyi jamani, hata sisi mnapotupiga vita, nyinyi pia mmekosea. Itakuwaje kundi kama hili lina wanawake watatu tu? Jaribu pia kuwajumuisha wenzetu wa kike wengi katika shughuli zenu za uandishi wa habari. Bwana Mwenyekiti, zingatia hilo. Zingatia hilo. Asanteni sana. And we found out that this girl's house was locked by the landlord, and she had slept in ABB 310. Nasonga, are you aware of that? She had not eaten. She slept in a classroom. So we quickly had to organize to pay 3,000 for her rent and 500 at least for her to buy something to eat. And then this morning, I received a guest. I discovered it's a former student. She's a probation officer. This student also sent me a message at midnight to say, "Now I'm killing myself. Tomorrow just organize to pick the body." So I sent security at night. I was in Eldoret. And they got hold of this girl. So when I arrived here, she was there. What's the problem? I can't pay fees. I went home to ask for fees. My brother beat me. She has a scar. So we supported this girl from second year to fourth year. She finished. Now she has bought a plot in Sibembe. She has bought a plot. She's so happy. She's now walking with a very respectable bag, my dear, and looks very confident. There are four students I'm also supporting. They are in fourth year. These people support a lot of students. Last year, we admitted a student from West Pokot, and the student came with only a brown envelope that had her admission letter. Just that and nothing else. But by the end of the day, she had a place to sleep, she had food to eat, and she's now going to second year. So these are also stories I think that we can share, but we need balanced reporting. And Nyambane, now you can see the issue of speed has come in. And I can see your friends have been very open with you, but I'll support you to rectify.
Fupi tu, uhusiano kati ya chuo hiki na waandishi wa habari, jambo la kwanza. Jambo la pili, ningependa ugusie tu kama chuo, kama mna kikapu ambacho kinafadhili wanafunzi ambao wamelemewa kwa kulipa karo. Then jambo la tatu, uweze kuzungumzia
Ni kuhusu nini tena? Utanikumbusha. Moja tu la kwanza hilo. Uhusiano. Nafikiri wanahabari wana nafasi muhimu sana katika jamii. Kwa sababu bila wanahabari, jamii itapataje habari? Itapataje maelezo kuhusu shughuli mbalimbali? Na sisi kama chuo kikuu tunatambua umuhimu wa wanahabari. Na ndiyo sababu Tuna programu ya wanahabari katika chuo hiki. Kwa hivyo tunawaandaa wanahabari, na itakuwa ni jambo la ajabu sana kwamba mtu ana ama chuo kinawaandaa wanahabari alafu baadaye kinawachukia, kinawapiga vita. Kwa hivyo sisi tunataka kujenga uhusiano wa karibu sana na wanahabari, uhusiano unaojengwa kwenye misingi ya ukweli, ya utendaji bora na ubadilishanaji wa habari kwa njia ya haraka. Na hii ndio sababu mara kwa mara mimi napohitajika kutoa maelezo kuhusu swala lolote, mimi nafanya hivyo bila kusita. Na pia nafasi inapotokea ya kukutana na wanahabari kama tulivyofanya katika simposia hii, inakuwa ni muhimu ili na nyinyi muhisi mnatambuliwa katika jamii. Sisi hatupendi kuwa kama watu wengine ambao wanakodi magenge kuwadhuru wanahabari. Hapana, huo ni utamaduni uliopitwa na wakati. Kwa hivyo tufanye kazi kwa karibu. Haya, jambo la pili, graduation to advertise. There are so many things we can advertise. We can advertise a camp, an education camp. We can advertise a tree planting. There are so many things. So let's do that. We can participate in talk shows. We can work on a budget. Yes, we have been going through a very lean, very lean times, but now we see light at the end of the tunnel. Wenye uhitaji tunawatambua, na sisi tumefanya mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo tumefanya ni kujua idadi ya wanafunzi wenye uhitaji, na tulifanya utafiti wa kisayansi, na utafiti huu ukaonyesha kwamba 15% ya wanafunzi wetu ni mayatima na hawawezi kabisa kujifadhili. Hiyo ni idadi kubwa sana. Kwa hivyo tukaanzisha mfuko wa wanafunzi wenye uhitaji, na mfuko huo ulifadhiliwa kwa mara ya kwanza na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la chuo wa kwanza, Profesa Migota Dhola. Tumejenga ufadhili huo baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutupa shilingi milioni 7. Sasa tuna milioni 10, na kila mwaka tunapopata faida, faida hiyo inatumiwa kuwafadhili wanafunzi wanaohitaji. Wanafunzi wenyewe pia, uongozi wa wanafunzi unaongezea kwenye mchango huo. Kwa hivyo kila mwaka tunapata karibu laki 8 ama milioni 1. Hizo hazisaidii, lakini wafanyikazi na wahadhiri katika chuo hiki pia wanatoa msaada wa chakula, wanatoa msaada wa nguo, mavazi, alafu wanawalipia wanafunzi karo wale ambao ni wahitaji. Na tunafurahi kwamba moja ya wale waliopokea shahada ya uzamifu ya sifa ama ukipenda honorary degree, Bwana Daktari Joshua Oigara aliahidi kwamba atatuongezea shilingi milioni 10 ili mfuko huo uwe milioni 20, na tutaendelea kuujenga ili wanafunzi wengi zaidi wafaidike.